Niweka mimi neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana, Bwana wangu, oh, neno lako, neno taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu, neno lako ni taa ya miguu yangu, na mwanga wa njia zangu, neno lako ni taa ya miguu yangu, aya aya, na mwanga wa njia zangu, neno lako ndilo mwanga, nuru gizani, nitaishi milele na milele. Ndilo mwanga, nuru gizani, ahadi zako ndiyo na amina. Oh, oh. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako.
Na mtazamaji, basi huo ni muziki kibao cha Kamau Karongo ambaye ni mwanamuziki wa Injili. Tumekuuliza, je, ili kufanikiwa katika fani ya kuimba muziki wa Injili sharti uwe umeokoka, sharti uwe mlokole, wanasema mitaani. Baadhi yenu wameshaanza kujibu. Protas Oyembo anasema si lazima uokoke, ni lazima tujiulize kuokoka kuna maana gani? Boni Dilon Bird Mkora, we jina nalo kitendawili, bidii muhimu Ngong, tuko pamoja. Samuel Gikonyo, sio lazima, bora message iwe ya kutukuza na Mungu atakubariki. Mutua Moses Kiliungi, kama mtu hatosahau lengo lake itawezekana. Raymond Munisi Chagamo, yawezekana, lakini yapaswa tulijue sana neno la Mungu na tumfahamu sana Mungu. Don Mwadhani, na ikiwa moja kilicho mbali hujafanikiwa. Haya basi, Boni amerudi tena amesema si sharti, bidii muhimu. Ndio baadhi ya maoni yenu hao mnaohisi kwamba si lazima mtu awe mlokole ndio aweze kufanikiwa kuimba katika mziki wa fani ya Injili, mziki wa Injili. Na ili kuweza basi kutupa burudani kwa siku ya leo ni msanii wa muziki wa Injili Kamau Karongo ambaye ni mzaliwa wa Gachie kwenye kaunti iliyoko hapa karibu tu na Nairobi. Bwana Kamau, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa leo.
Asante sana.
Na twende moja kwa moja kwenye swali ile ambalo nimewauliza watazamaji.
Nashukuru.
Wewe unahisi vipi ili kufanikiwa kwenye mziki wa Injili sharti uwe mlokole?
Kusema kweli, hata wale ambao ni waimbaji hatujui kama wote ni wameokoka, lakini wote wanaimba. Mambo ya kuokoka ni ya Mungu, ni Mungu anaokoa. Na kusema kweli, nyimbo za injili ni message, na ikiwa hata ukiwa hujaokoka, hata kuongea si unaongeanga, huwa unaongea mambo ambayo inasaidia na hujaokoka. Unaweza kupatiana neno la Mungu, you can read a verse na hujaokoka na inasaidia watu. Lakini eventually ni vizuri mtu arudi pale katika what do you call closet, ujiulize, wewe nawe umeambia watu waende mbinguni, na Biblia inasema njia ni ile, utafika ama unapeleka watu unafikisha kwa gate, alafu sasa unaachwa nje. So lakini siwezi nikaambia watu wasiimbe, lakini wewe pia ukienda pale jiulize hilo swali. Yeah.
Naam. Bwana Kamau, wewe ni mwanamuziki, ulipoanza hukuanza na muziki wa Injili, lakini ukafika mahali ukaona Injili ndo njia nitakayofuata. Kipi kilikusukuma kubadili?
Nilikuwa mwanafunzi wa high school, Gachie High School, na nikawa napenda kuimba kutoka zamani. Nimekuwa nikipenda sana muziki, na wakati niliokoka Anaweza kusema kwamba niliokoka wakati mamangu aliaga, nikakubali Yesu, nikaona initially nilikuwa naokoka ndio siku moja ile nikikufa nitaenda mbinguni kukutana na mama yangu. Lakini of course after kuendelea kujua Mungu nikaona hilo si lengo kubwa sana ati niokoke ndio nikapate kupata mamangu mbinguni. And then sasa nikawa nafuata Yesu and nikiendelea hivyo ndio Mungu akaanza sasa kunipatia nyimbo kadhaa, nikaanza kuimba. Actually hata sikuwa najua kwamba nafanya muziki as in like a career or nitafuata hiyo njia. Ni just a song, song zianza kuja and then nikaendelea hivyo zikafika kwa album, nikapata sponsorship, nikarecord and nikawa sasa actually hata miaka kadhaa ilifuata ndio nilianza kuona haya, actually mimi ni mwimbaji.
Ukashtuka.
Yeah, hata ile wimbo yangu ya kwanza nili watu niuliza, hii wimbo mnaijua ama ni yangu? Ndio watu wakaniambia hiyo wimbo sijaisikia, maybe ni yako. Yeah, and yeah, tukaendelea hivyo.
Unatunga mwenyewe na kuandika nyimbo mwenyewe?
Ni kweli.
Aha.
Huwa nazitunga na
Upate usaidizi.
unajua kwamba ukiwa unacheza hizi vyombo na encourage sana wale wanacheza, wanataka kuimba wachukue vyombo ama keyboard, guitar, kwa sababu ukiendelea kucheza sana wimbo inaingia tu, inaingia tu, hutaweza kwenda kutafuta sana.
Inakuwa rahisi zaidi ikiwa unacheza chombo fulani.
Inakuwa rahisi ikiwa unacheza chombo fulani. It is easy.
Wewe unacheza ngoma, unacheza gitaa kama ulilokuja nalo, unacheza na kinanda. Hii ulianzaje?
Thank you. Asante sana. Nilianza, naweza kusema kwamba album yangu ya kwanza nilirecord mwaka wa 2005. Actually na celebrate 10 years mwezi wa 8.
Hongera.
Thank you. Sasa nilianza zamani kucheza hizi vyombo, nilianza na drum set na ungesoma wale wananijua kutoka nyumbani wanajua vile nikiwa mtoto nilikuwa napanga zile vyombo za mamangu nazicheza pale kama drum set mpaka akienda shambani anakuta zimeharibiwa zote kwa sababu nilikuwa napenda sana kucheza drums. And then nikiwa high school nikaguzia keyboard kidogo, na after high school nikachukua guitar. And then kuendelea kucheza hivyo ndio sasa nikaanza kupata nyimbo kutoka 2001, 2, 3, 4 mpaka sasa 5 wakati nilifanya kurecord.
Haya, tuonyeshe ustadi wako wa gitaa basi na watu na wafurahie.
I can maybe naweza kufanya wimbo moja kidogo. Is that eh?
Sawa sawa.
Hii wimbo inaitwa Fadhili Zake ama Mungu Mwema.
Aha.
Fadhili zake e Baba ni za milele, vile amenisamehe dhambi zangu zote, nimeshuhudia wema wake Mwokozi. Amenipigania mimi simuachi kamwe. Mungu we umwema, oh, we umwema, Mungu we umwema, oh, we umwema. Ndaririkana ũrĩa ũnjĩkĩire, mehia ũkanjohera mĩrigo kanjaũra, nĩngũkiuga rĩ Jehova wĩ mũnene, tugi wa magegania nĩguo wahonokirie. Ngai we mũnene, we mũnene, oh Nyasaye ber, oh Nyasaye ber, Ngai we mũceo, oh, oh God is good.
Wewe nimesoma mahali kwamba unahisi watu hawana mahali ambapo wanapata mziki live Yaani mziki wa ana kwa ana, unasimama kwenye jukwaa unapiga mziki. Ni watu wachache sana wanaweza kupata fursa kama hii. Kwa nini unahisi vile?
Ni kwa sababu kuongea ukweli, waimbaji wa siku ya leo, na siwezi nikasema sana mimi ni mzee sana kama Daudi Kabaka ama wengine. Naweza nikasema kwamba hawafanyangi vile najaribu kufanya sahi. Huwa tunatumia track, CD, nacheza pale. Na naonanga challenge kwa sababu unaweza kawa mahali unacheza na CD ipate scratch. Na ikipata ka scratch sasa utafanyaje?
Haitocheza.
So unaona afadhali ujue ka gitaa ama ka gitaa tu ama keyboard tu ama trumpet or anything, kwa sababu ikiwa scratch CD itakataa utacheza live. Na I think pia watu huwa wanapenda sana kusikiza kitu ikiwa raw, sijui nisemeje, ikiwa vile ulifanya kwa studio unaweza ukafanya hapa. Sana sana watu wengi vile ulifanya studio huwezi ukafanya live. Jambo la mwisho ni kwamba ukiwa unafanya live, umesikia wimbo nimeweza kuweka tribes 4 hapo kama wimbo, hata sikuweka Spanish, naweza nikaguzia Spanish ya kidogo.
Ndio unasoma Kispanyola.
Nilifanya kidogo. Hivyo ni kusema, lakini kwa CD vile iko utaimba tu vile tulifanya kwa studio, lakini hapa naweza nikasikia lugha yako nijue wewe ni kutoka wapi, niambie, niuze tu kidogo kulingana na vile, because naifanya live. Yeah.
Unadhani ni kwa nini wanamuziki wa siku hizi, tuseme wanamuziki chipukizi wa kizazi kipya, wanaona kujifunza chombo fulani ni kazi nzito, wanaona kuna njia mkato pale, wacha niingie studio mbio.
Sitaki kusema maneno makubwa sana, lakini nataka tu niseme kama mzee. Niongee kama mzee niseme kwamba ni uzembe. It is being lazy kwa sababu ni challenge.
Aha.
Jana nilikuwa nafunza watoto mahali, naona ni ka challenge hata vile mimi nilianza. Ni challenge kwanza, kama gitaa kuna kauchungu wiki za kwanza. Keyboard pia unaanza kuchukua kikombe unashindwa kwa sababu vile mikono yeah, for the first month, mwezi wa kwanza na wa pili, lakini watatu wa nne unaweza ukacheza masaa 2-3 bila kuchoka.
Unapanua vidole. Ushazoea.
So naweza nikawa encourage, please wacha uzembe. I guess kuna walimu all over kanisani, kuna watu karibia pale, angalia vile mtu anacheza, uliza swali.
Jifunze.
Uwezi ukauliza watu 10 ukose mmoja atakusaidia.
Naam. Wewe una shirika la kijamii Good Neighbor. Tueleze shirika hili linaendana na muziki ama ni mambo ambayo yako nje ya muziki lakini katika jamii?
Thank you. Mi nilipatiwa nickname GN nikiwa mtoto mdogo. Hiyo ni story for another day. Lakini sasa watu wa kwetu sana, hata waniitangi kama Karongo, wanitaga GN, good neighbor.
GN. Aha.
Lakini sasa huku sana kama Karongo. Sasa GN tulifanya kuregister mwaka wa 2006 na lengo langu sana nilikuwa nikitembelea mashule na mpaka sasa huwa nafanya hivyo, naenda mashule ziko karibu na kwetu, unakuta watoto wamefukuzwa kwa sababu ya karo ya shule. Sasa nakuta sina watu wa kuhubiria ama kuimba nao. Sasa nakuta wa shule iko na watu 400, iko na watu 100. Sasa ndio nikaanza kuangalia marafiki wangu kuwauliza kama unaweza kunisaidia na 100 hivi hivi, nikikusanya 2000 shillings napelekea. Nilikuwa nikisema kwamba nikisaidia mmoja, at least nimejaribu pangu badala ya kungoja serikali. Na ndio tukaregister hivyo na tumeweza sasa kuguza wengi with school fees. Sasa niko kwa viatu. Niliona kwamba mwanaume ni kiatu, na nikaona pia kuna kijana mmoja aliniambia mimi sijaenda shule siku mbili sina kiatu. Na unaweza ukakubali kwamba ni challenge, ikiwa unajua msichana ni nywele, lakini mwanaume ni kiatu, ikiwa hana kiatu atashindwa kukaa. So ndio nikaanza pia kuuliza marafiki zangu, unaweza kunisaidia na viatu? So nikawa na viatu tunapelekea watoto. Tulifanya sanitary towels. Pia wamama wale wazee tuliweza kuwapatia zile vitambaa za kujifunga hivi, because pia wamama wazee pia hiyo ni kitu I can encourage all young people, buy your old grandma kitambaa, kwa sababu for her sukari itaisha kimnunulia, lakini kitambaa itaka, unaona wanakaa nao miaka 10.
Vitambaa.
So unaona, so some of those things ndio tuliweza kufanya na tunaendelea na tunashukuru Mungu. Tunasema kwamba huwezi ukangoja sana serikali ifanye some of these things, hata haiwezi, kwa sababu hata haijui mtu anakula nini hapo. Pia niko na hii jambo kusema kwamba sasa tuko na challenge sana na huku Turkana na Mandera na all those places, but in our places of our counties, our villages, kuna watu wako na shida sana. Be a good neighbor.
Haya basi, ni Kamau Karango huyo akituelezea nadharia yake ya muziki na katika jamii maishani. Yeye ni mwanamuziki wa Injili, ila ana tofauti, anasoma lugha ya kigeni Kihispaniola, anapiga vyombo vitatu tofauti vya muziki, gitaa, kinanda na ngoma. Kadhalika anafunza watoto muziki na anasimamia shirika la kijamii. Jamani, ni changamoto kwa wanamuziki wanaoinukia kwamba usifikirie kuingia studio na kuimba tu ndio hapo inakwisha. Hapana, hapo ndio mwanzo, mengine yapo. Kabla ya kuondoka, basi nampa nafasi tena Kamau Karango aweze kukuangushia kibao ambacho kinamvutia yeye zaidi, alafu na wewe upate kubarikiwa. Ima ni mlokole si mlokole, mmesema haijalishi, kupitia ujumbe mfupi mliotumia. Asante sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kushukuru sana kuwa nasi wiki yote hii kwa Ana kwa Ana. Kumbuka kama kuweza kutazama mahojiano hayo utayapata kwenye YouTube, lakini sasa Kamau Karango anachukua jukwaa.
Thank you. Before that, si niseme happy birthday to my wife.
Oh.
Akona birthday leo.
Ah, bahati yake.
Married for 7 years. Margaret Wambui. I love you very much. You're a blessing. And my son Caleb and Deborah. Na watu wote wa Gachie na Kiambu, mubarikiwe sana. Yeah, thank you very much.
Sawa.
Hallelujah. This song is called Ngoro Yakwa. This is my first song to compose. It is in Kikuyu. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oh, kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre, ndũkariganĩrwo ũrĩa gwĩkaga. Ngoro yakwa gatha Jehova, akuohagĩra waganu wothe, ndwari ciothe nowe ũkũhonagia. Mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, mũgwĩki maũndũ mũtugi na matha, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ngoro yakwa gatha Jehova, ndũkariganĩrwo ũrĩa gwĩkaga. Ngoro yakwa gatha Jehova, ndũkariganĩrwo ũrĩa gwĩkaga. Ngoro yakwa gatha Jehova.